Matendo ya Mitume sura ya 8. Kuna mtu mmoja anaitwa Simoni, sifa yake alikuwa ni mchawi. Na katika mji wa Samaria alikuwa anawapa faida nyingi na alikuwa anaonekana ni mtu mkuu sana. Filipo ameenda kwenye ule mji akahubiri habari njema za ufalme. Habari njema za ufalme, yule Simoni pia akasikia habari, akaamini, akabatizwa. Sema akabatizwa. Baada ya taarifa kurudi kwa mitume, wakamtuma Yohana na Petro waende kuwaombea, kwa sababu walikuwa wamebatizwa katika jina la Yesu, lakini hawakuwa wamebatizwa katika Roho Mtakatifu. Walivyofika kule wakawaombea. Wakati wanawaombea watu wanapokea vipawa. Simoni alikuwa ni mchawi, ameokoka juzi juzi tu, kwa hiyo chembe chembe za utu wa kale bado kama zinamfuata. Akasema, na mimi mniwekee mkono niwape hela, alafu mlicho nacho niwe nacho. Petro akakasirika akasema, unadhani karama ya Mungu unaweza ukainunua kwa pesa upotee na mali zako? Haleluya. What am I trying to say? Unaweza ukasoma hiyo story mwenyewe kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8. Karama ya Mungu hainunuliwi kwa fedha. Hamjanielewa? Karama ya Mungu Betha hainunuliwi kwa nini? Kwa fedha. Kwa hiyo mimi kukuombea sitakiwi kuweka kigezo cha wewe kuja na fedha ili niombe karama nilionayo ifanye kazi kwako. No, it is not right. Imeandikwa, bure mmepewa, toweni nini? Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu ataweka vigezo fulani hivi, shtuka, wewe umefundishwa. Sawa? Umefanyaje? Umefundishwa, msikilize tu vizuri. Ndio, amina mtumishi. Ehe, ndio. Sadaka ya kufanyaje? Ya kujigaragaza. Ndio. Tajigaragaza Ijumaa. Hallelujah. Yes, but don't give money to be prayed for. Hata kuwe kuna sijui kuna mizimu fulani hivi kwenye nyumba yenu, sawa. Alichokifanya Kristo kimelipa gharama yote. I like the statement that says when Jesus said it is finished on the cross. Kwa wanasheria in court tunasema the sentence has been served already. Yaani maana yake kila ambacho ulitakiwa kuhukumiwa kama ni miaka 2 tayari Yesu amekwisha kuifanyaje? In business tunasema the debt has been paid for. Maana yake it is finished. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni lugha ambayo Yesu alisema kwamba it is finished everywhere. Your debts have been paid. Sawa? Kwa hiyo kama ni hukumu tayari mimi ndio nimekwisha ku. You have to understand haya mambo katika neno la Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi mnabarikiwa? Wangapi hamtaki kupoteza hela zenu? Kama ukitaka kupoteza, Waswahili wanasema wajinga ndio itakuwa ni juu yako, sio juu yangu mimi. Mimi nimeshakusaidia hasa. Ukienda pale na 300,000 zako, 400,000 zako unataka uziteketeze, teketeza, mchungaji atamumunya na vitu vitaenda. Lakini siku ukisikia unataka ukajiteketeze mwenyewe kabla hajakuomba, nenda kajiteketeze. Siku ukisikia wewe kabla yeye hajasema. Lakini usiende kwa lengo la kununua ule upako, utakosea. Kama unampelekea Mungu sadaka kupitia mtumishi, sawa, lakini usiende kwa lengo la kununua upako wake, kwamba labda nikimpa hii ndio ataniombea maombi mazito. We don't buy God's gifts. God gives for free. Hallelujah. Haya, naomba niingie kwenye neno. Hallelujah. Nenda kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20. Alafu andika kichwa cha somo, usemi wa Mungu na usemi wangu Katika vita. Usemi wa Mungu na usemi wangu katika vita. Usemi wa Mungu na usemi wangu katika vita. Naomba niombe halafu tusome maandiko tuendelee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninakuja kwako tena kwa mara nyingine. Ninakusihi wewe ambaye umenipa neema na kibali cha kuweza kunena neno hili na watoto wako, ukatumie kinywa changu, nitumie kama chombo kuweza kuwasilisha kila ambacho Mungu kiko katika moyo wako kwa ajili ya kanisa. Inua kanisa hili Bwana, sema nasi kwa lugha nyepesi inayoeleweka. Kila ambaye ameingia mahali hapa, ikiwemo mimi pia, fungua masikio yetu ya ndani, tupe roho ya mafunuo na hekima katika neno lako, maarifa yakazidi katika neno lako. Tusaidie e Baba, in the simplicity of the word, the simplicity of the gospel, speak to our lives. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Hallelujah. Now tunaona maandiko hapa kwenye kitabu cha Mambo Nyakati wa Pili sura 20. Haya, very simple. Kuna mfalme anaitwa Yehoshafat. Yehoshafat anakabiliwa na vita, na hii vita sio nyepesi, maana vikundi vitatu vimekuja kinyume na yeye pasipo taarifa. Kikundi cha kwanza kinaitwa wana wa Moabu, wa pili wanaitwa wana wa Amoni. Pamoja nao Biblia inasema ni baadhi ya Wameuni walikuja juu ya Yehoshafat vitani. Manake amezingirwa na vita. Leo nataka nizungumze na mtu ambaye amezingirwa na vita. Upande wa kulia vita, kushoto vita, mbele vita, nyuma vita. Manake hujakaa sawa, ndoa ina migogoro. Hujakaa sawa, uchumi umeyumba. Hujakaa sawa, vita ya kwenye ukoo unapigana wewe. Hujakaa sawa, shule, mambo ya elimu. Yani everywhere, bosi kazini humuelewi. Yani vita kila kona, mambo hayaeleweki. Bwana asifiwe sana. You are in that situation kama Yehoshafat. Na kuna vitu vya kuzingatia baada ya Yehoshafat kupata taarifa kwamba kuna makundi matatu yanakufuata, yanakujia spidi: Wamoabu, wana wa Amoni na hao wengine waliotajwa hapo. Haleluya. Biblia inasema hivi, nitakuwa naruka sehemu zingine, lakini ukitaka kuielewa vizuri, ukikaa ukitulia nyumbani, soma mpaka mstari wa 28 hadi 30 pale, utaielewa vizuri story. I mean, nikupeleke kwenye story hii kwa sababu kuna vitu utajifunza kuhusu usemi wa Mungu na usemi wako wewe ndani ya vita. Na tutamwangalia Yehoshafat kila alichokisema. Haya, mstari wa 3 nitaruka pale. Yehoshafat akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Alafu akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Kwa hiyo kwa sababu ya vita iliyokuwa imeibuka, hawa watu watatu, majeshi matatu yanataka kupigana na yeye. Ameogopa, sema ameogopa. Umeshawahi kuwa unapambana vita alafu unaogopa? It's okay to be afraid. Lakini it's okay kuwa afraid, lakini ile fear isikutawale. Ile hofu, ule uoga usikutawale. Kwa sababu uoga mwingine ni mzuri, si ndio? Ukimwona nyoka unafanyaje? Unaogopa kidogo, maana unajua nikikaa vibaya ananiweka alama. Ta! Kwa it's good. Sawa? Uoga Mungu ametuumba nao. Wakati mwingine uoga ndio unaotuokoa. Haleluya. Nakumbuka siku moja naangalia story ya Bushman, eti story, movie. Gods Must Be nini? Kuna watu hawaja kuiona, watoto 2000 hapa au hapo.
Eti na sisi tunasema maisha haya jamani. Mungu ni mwema. Hallelujah. Wangapi mmeshakuiona hiyo movie? God must be crazy. All right. Kumbe tunaelewana sasa. Kwa wale ambao mjaona mtasimuliwa na walionyosha mikono. Hallelujah. Wanakimbizwa na nini? Na simba. Ujasiri wa mtu kupanda mti mwembamba ulitoka wapi? Ni hofu. Alipanda mti mwembamba mpaka juu. Sasa bahati mbaya ule mti unaanza kunesa. Unavyonesa simba yuko hapa. Yale maombi anayofanya ni yeye na Mungu anajua. Haleluya. Nikacheka sana maana wengine walienda wakakaa chini ya nini? Ya uvungu wa gari. Ila mwingine akasema naokoa roho yangu, sijali mtu, kaingia kawasha gari, kaondoka. Kwa wakajikuta wamelala wako chini. Bwana asifiwe. But one time nilisikia mtu hofu imemjaa, ametishiwa. Kapanda mtu wa miba. Mtu wa miba, ule mtu wa miba, pa, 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 yuko juu. Anasema nini shida? Anauliza, baadaye ndo anagundua kwamba ameshaumia lakini yuko juu. Anaambiwa shuka sasa. Nishuke, nishukeje hapa? Wewe unashuka kwenye. Ile hofu imemfanya apande mtu wa nini? Wa miba. What is my point? Yehoshafat ameogopa. Akapiga mbiu kwamba jamani tufunge, jamani tufunge, jamani mfungo wa siku 7, mfungo wa siku 21 kama kanisa, maana kipindi tunachopitia ni kipindi cha vita. Yuda wote wakafanyaje? Wakafunga. Alafu kuna mtu hapa tunaitisha mfungo, anapiga sambusa kama kawaida. Ukikutana naye Jumapili, mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Haleluya. Watu mnapiga miayo mko tatu kavu. Mchungaji anasema haleluya, watu wanasema amen. Yeye yuko amen. Kapiga kitu huyo, kinampa nguvu. Bwana asifiwe. Yehoshafat ameogopa. Lakini kitu kinachofuata ndicho kinachonishangaza. Maombi anayofanya sio maombi ya mtu aliyeogopa. Biblia inasema ameogopa ndio, lakini aliyeogopa yuko na Mungu. It's okay to be afraid. Umetikiswa kidogo, wamekutishia tunakufunga, unaenda jela. Ndani yako unapatwa na hofu, lakini hofu isikutawale. Yehoshafat anaingia kwenye maombi. Haleluya. Ndicho nachotaka ukiona sasa hapa. Mstari wa 5, Yehoshafat akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana. Sema nyumbani mwa Bwana. Mbele ya ua mpya. I love this, nyumbani mwa Bwana. Wewe vita inapokupiga pande zote unaenda wapi? Ndio swali la kujiuliza, unaenda wapi? Yehoshafat ameingia nyumbani mwa Bwana, ameitisha mfungo. Haya, wiki iliyopita tumeambia tusishushe nini? Silaha chini. Hasa kumbe kuna wengine hapa, kuna sehemu wanaenda kutafuta msaada ambapo sio nyumbani mwa Bwana. Ila Yehoshafat ameenda nyumbani mwa nini? Mwa Bwana. Alafu sikiliza maombi, very powerful prayers. Ukienda nyumbani yaombe haya maombi. Kama uko katikati ya vita uelewi na unaogopa, kesho yangu itakuwaje? Naogopa mwenye nyumba atanifukuza. Ni kweli unaogopa. Naogopa kazi sina, nitaishije? Yuko katika kipindi kama hiki, what do you do? Una face nini? Unaenda kwa nani? Unamface nani? Akasema, e Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? I love these prayers. Unakuta watu wanapitia vipindi vigumu lakini wako hapa Ijumaa. E Bwana, wewe ni Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni na duniani na kuzimu, si wewe utawalaye kote duniani. Yaani mtu yupo kwenye vita lakini kuna maombi anafanya. Bwana asifiwe. Nakupa usemi wa Yehoshafat wakati wa vita. Ndio maana nimekuambia usemi wa Mungu na usemi wako. Yehoshafat akasema hivyo, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mikononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe e Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israel, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, wamefanya nini? Wamemjengea patakatifu. Sema wamemjengea patakatifu. These are points. Si wewe Mungu uliyeniambia niende nikapeleke malimbuko. Mtu mmoja akaniambia, Pastor, hivi unajua watu wote waliotoa malimbuko ni kana kwamba vitu vyao vimeyumba. Unamwendea Mungu tena. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo niliyetoa malimbuko. Nilikuwa namwambia nani? Sijui nilikuwa namwambia nani? Viongozi sijui. Unategemea labda mwezi wa pili utaona matokeo. Mwezi wa tatu kimya, mwezi wa nne kimya, mwezi wa tano ndio unaona kuna kiwingu, yani kuna kiwingu kama mkono hivi. Walivyosikia vile wakasema, hadi mchungaji, tushikane mikono tuendelee. Haleluya. Watu wanafikiri mchungaji yeye ndugu yangu. Tuko wote katika mwili. Wote tunajitia nguvu katika nani? Bwana. Kama Daudi. Daudi si mercenary. Alirudi kwa mzee mwenyewe. Narudi tunatiana moyo hapa Jumapili, Jumaa tukimaliza kila mtu anarudi kujitia nguvu katika nini? Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Because that's how we fight our spiritual battles. Hivyo ndivyo tunavyopigana vita vyetu vya kiroho. Kwa hiyo inawezekana na wewe umetoa malimbuko, unamwambia Mungu, si wewe uliyeweka ndani ya moyo wangu nitoe simu yangu, nitoe laptop yangu kama malimbuko, na unamwendea Mungu kwa hoja. Jamaa anajua kuleta hoja, sema hoja. Ni wewe uliyewaidia baba zetu, ni wewe uliyewapa eneo hili wakajenga patakatifu pako. Na angalia maneno anayoyasema sasa, baada ya kujua kwamba wamemjengea Mungu patakatifu, akasema hivi, nao wakisema, sema wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Yani walisema hivi, if disaster comes upon us, if drought comes upon us, pestilence, sword, we are going to come and cry before you in this house that we built for you. Wewe umejenga nini? Mahali ambapo unaweza ukamlilia Mungu. Niwaga naambia watu, kama umenunua kikapu, njoo kwenye maombi yako Ijumaa, shikilia kikapu hiki. Watu hawaelewi umekaa kwenye kona na kikapu, kumbe wewe unajua ulishanunuaga kikapu. Kama ulichangia kikapu, shikilia kikapu, mwambie si wewe Mungu niliyewekeza kwako kwa pesa yangu nikanunua kikapu cha kanisani, ili watu wasitoe tu sadaka, watoe kwenye kikapu kenye urembo. Mungu urembo. Haleluya. Sataparaduveledepa panso shataya. Umekaa kwenye kikapu chako. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Unakuja kama umenunua kitu, umeshika cover hii, shika cover hii. Watu wanafikiri unaitoa, kumbe unazunguka na cover, unajua unachokifanya. Mungu, si unaona watu wamekaa kwenye cover hizi vinapendeza. Sadaka yangu hii Mungu. Mabaya yakinijia, njaa ikinipiga, nitakuja nitakulilia, nawe utanisikia na kuniokoa. Haleluya. Yehoshafat, usemi. Sema usemi. Mwangalie jirani yako, mwambie usemi. Unasema nini wakati wa vita? Haleluya. Kuna watu yani Mungu, Mungu mimi sielewi, sijui nimekufanyia nini Mungu. Maombi yangu yani Mungu tangia nimetoa sadaka nimetoa. Wamenishawishi kila siku anatuhubiria fungu la 10, nimeanza kutoa. Ilikuwa sitoi, unajua kabisa na mambo yangu yalikuwa yanaenda. Mungu sielewi. Yaani unalia, Mungu anakuangalia. Your speech, usemi wako ni nini mbele za Mungu? Jenga hoja. Mahali hapa ndipo watu wanalitia jina lako. Watu wanalitia jina lako na wewe unawasikia. Nami ninakuitia jina lako, unisikie. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Sikiliza, anasema hivi. Baada ya kumwambia Yaani kwa lugha nyingine unaweza kusema Yehoshafati anajua kumpanga Mungu. Sikiliza maneno yake. Yakitujia mabaya, upanga, hukumu, tauni, njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako. Kuna watu hapa hamli nyumbani. Unajua kabisa familia yako inapitia kipindi kigumu, hata mlo unakosa. Wakati mwingine umeweza umepata mlo mmoja. Si ni njaa hiyo imekukuta, si ndio? Anasema hivi, oh, na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israel waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa, wakija kututupa toka milki yako. Sikiliza, sio milki yetu, usemi. Wanatutupa kutoka kwenye milki yako, wanatuondoa kwenye jengo lako, wanatutoa kwenye ardhi yako. Yaani unamrudishia Mungu kwamba hili ni la kwako Mungu. Wananiletea shida kwenye biashara ulionipa, kwenye ndoa ulionipa, sio niliochagua, ulionipa. Unamrudishia yeye, useme Bwana asifiwe, uliotupa, si ndio? Anasema hivi, toka kutupa toka milki yako. Niko mstari wa 11. Ulioturithisha, e Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu. Kuna mtu mmoja macho yake hayaangalii pembeni. Kuna mtu mmoja hapa ni kama Yehoshafat, macho yetu yanatazama kwako tu. Kuna mtu mmoja kama huyo. Kuna mtu mmoja anasema katikati yetu macho yake yanamtizama tu Bwana, ya kwamba unasema sina nguvu ya kupigana hii vita, lakini e Bwana, macho yangu yanakutizama. My eyes are before you. Sina msaada mwingine. Hallelujah. Oh, sometimes I love the word Mungu anavyosema na sisi. Yehoshafat akatutia moyo kwa maneno yake, anatufundisha kitu. Maandiko yameandikwa ili tuweze kujifunza kitu hapa. Anasema hivi, maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii hii kubwa wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Wakasimama Yuda yote mbele ya Bwana pamoja na wadogo zao. I mean wadogo wao. Sema wadogo wao. Sema Yuda yote pamoja na wadogo wao na wake zao na watoto wao. Sikiliza, vita inapoinuka usiende mwenyewe, beba kila mtu. Mimi na familia yangu tunakwenda kudai haki. Yaani usiache mtu. Nakumbuka siku moja niko kambini, nikamwona dokta amekuja na mke wake na familia yake, nikasema alimwacha tu dogo yule. Haleluya. Wanamtafuta Bwana. Siku ya Christmas mimi nilikuwa kwenye maombi, nikamwona dokta naye, kumbe naye alikuwa amenivizia. Watu wanakula, dokta anamlilia Bwana, anaambia Mungu, life group yangu ya Tegeta kule. He Bwana Getsemani, Elisha haji, dokta yule Elisha ananikwepa. He Bwana, he Bwana, he Bwana, he Bwana. Kuna siku Margaret anakuja kama Spider-Man, anakuja leo, kesho haji. He Bwana, he Bwana, nisaidie. Ana anawaombea watu. Haleluya. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini jingine ila wewe Bwana. Haleluya. Wakati wamemaliza kukusanyika, Roho wa Mungu akamshukia mtu mmoja, sio mchungaji, sio kiongozi. Wakati kanisa linapitia vipindi vigumu, mtu anafikiria mbona mchungaji haniambii neno? Kumbe Roho amemshukia Hospitus Machumu, kumbe Roho amemshukia dada Joycelyn. Anakufuata anakuambia Bwana anasema. Haleluya.
Wewe unatarajia Mungu akubariki. Unatarajia kwamba mchungaji ndio aje akwambie, naona dada, unaitwa nani dada, nikumbushe jina. Haleluya. Unasema huyu ni roho kabisa, sio yeye, pastor ananijua. Mpaka ameniuliza jina langu, huyu ni roho kabisa. Haleluya. Nishikie mtumishi wa Mungu. Haleluya. Maana nimeona kuona hospitali. Asante Yesu. Anaanza kutetemeka na kutetemeka. Maombi yamejibiwa. Mungu akubariki dada. Listen, Roho wa Bwana akashuka juu ya mtu mmoja. Alafu sikiliza usemi wa Mungu. Huyo jamaa ameleta hoja. Haleluya, mbele za Mungu. Hii nchi tuliopo, Mungu tumekujengea madhabahu. Tumekujengea patakatifu. Tumefanya hivi Bwana kwa ajili yako. Lakini hawa watu wanakuja kwetu na hatuna nguvu. Siwezi kupambana nao. Ndugu zangu wamekuja kinyume na mimi, ni wengi kwenye ukoo, ni mimi tu niliyeokoka. Nifanye nini Mungu? Na wanaonekana wana hela kuliko mimi. Haleluya. Wananipuuza, hawanisikilizi. Siwezi kupambana hii vita. Kwa hiyo macho yangu yanakuelekea wewe tu Bwana. Roho wa Bwana akashuka. Sema akashuka. Shuka Bwana kwa weza na nguvu. Shuka Bwana na nguvu zako, tutembelee Bwana, shuka. Yahazieli mwana wa Zekaria, mwana wa Benaya, mwana wa Yeiel, mwana wa Matania Mlawi, na wana ila Biblia jamani inahakikisha inakueleza ametokea wapi. Sasa hivi tu tunajua tu mwana wa Machumu Rwehumbiza, hatujui Rwehumbiza nyuma yake kuna nani. Mwana wa Benaya, mwana wa Yeiel, mwana wa Matania Mlawi, wa wana wa Asaf, akajiliwa na Roho ya Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda yote, sikieni Vine wote, nanyi mkaao katika mji huu wa Dar es Salaam na Mbezi Beach, na wewe mchungaji Masanyiwa, sikia Yuda yote, nanyi mkao Yerusalem, na wewe mfalme Yehoshafat. Bwana awaambie hivi, msiogope. Sema msiogope, wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, ni ya Mungu. Ai, ai, ai. Mimi ningekuwa wewe ningesema haleluya. Mungu anatuma neno lake kwa wakati. Sema amen. Vita si ya kwako, Mungu akubariki. Ni ya nani? Ni ya Bwana. Anakuambia msiogope. Jambo la kwanza anawaambia msiogope. Do not fear. Ni kweli mmezungukwa pande zote. Ni kweli ada umekosa. Ni kweli vitu haviendi. Ni kweli chakula hakipo nyumbani. Ni kweli biashara zimeseize. Umejaribu hivi, kwanza wengine hadi kazini mmefukuzwa. Haleluya. Anakuambia usiogope. Vita hii si ya kwenu, ni ya Mungu. Mungu nampenda. Hakuishia tu hapo. Msiogope wala msifadhaike. Mmesha kusoma kitabu cha Isaya sura 41 mstari wa 10. Anasema usifanyeje? Usiogope, maana mimi ni Mungu wako, si ndio? Usifadhaike, maana mimi ni pamoja nawe. Listen, you have to understand Mungu anapozungumza neno usiogope, in fact wengi mnafahamu. Kama ulikuwa hujui, neno usiogope kwenye Biblia linaonekana mara 365. Maana yake mwaka mzima Mungu anaongea usiogope. 365 days every day anasema usiogope, usiogope, usiogope. Lakini Bwana wamenijia, lakini Bwana ni wengi, lakini Bwana wanatisha, lakini Bwana ni Goliathi. Anasema usiogope, vita hii sio ya kwako. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa la Yeruel. Hamtahitaji kupigana vita. Hamhitaji kufanyaje? Jipangeni, simameni, mkauone wokovu wa Bwana Ulio pamoja nanyi. Enyi Yuda na Yerusalemu, msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Sikiliza, msiogope, jipangeni, simameni, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda zile hila za nini? Maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu ni nini? In fact anasema baada ya kupigana pale, usimame, jipange, simama. Be stationed. Kaa kwenye nafasi yako, usiondoke. Manake Mungu akija Ijumaa akukute, akija kwenye life group akukute, akija ibadani akukute. Kama mlikuwa mna mapatano na Mungu usiku unamsoma Biblia sijui saa fulani, akija akukute. Maana vita si ya kwako, vita ni ya Bwana. Anasema msifadhaike. Do not be dismayed. Do not be afraid. Do not fear. When the Lord speaks like that, manake he is sure of what he's talking about. Hii vita ni ya kwangu, manake this is personal. God is saying that battle you are fighting is personal to him. Yeyote anayekugusa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Bwana asifiwe. Manake this war is not yours. Nampenda Daudi anasema hivi, vita vijaponitokea hata hapo nitatumaini. Hujaelewa? Anasema jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea hata hapo nitatumaini. Mungu atajionyeshaje kwamba yeye ni mkuu kama hakuna vita? Halafu akwambia hivi, usipigane, wewe jipange tu, kesho washukieni, mtawapata katika bonde fulani. Look at the scriptures. Nampenda Yehoshafat, usemi. Sema usemi. Yehoshafat akainama kichwa, kifulifuli wakaanguka mbele za Bwana. Yuda wote na wakao Yerusalemu wakimsujudia Bwana, na Walawi na wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Listen, kuna watu hawaelewi kwa nini tunafundisha haya mambo kanisani. Hawa majamaa wamepata neno la Mungu. Ni mwaka wa restitution. Walipopokea neno, vita si ya kwenu, vita ni ya kwangu. Yehoshafat akainama kifulifuli akamsujudia Bwana, yeye na watu wote. Kuna watu hawaelewi kwa nini kuna wadada wanakujaga hapa wanampigia magoti Mungu, wanalala hivi kwenye ibada, wanainamisha vichwa, wanapiga magoti, wanainua mikono. Hakuna namna Mungu atashuka alafu utabaki umesimama tu hivi. It is impossible. Worship mbele za Mungu ina maana sana. Mungu alipowapa tu neno, wote wakasujudu. Alafu Biblia inasema hivi, wakaanza kuimba kwa wimbo kwa sauti kuu. Hey! Wakati mwingine tuko hapa praise and worship, watu hawaelewi kwa nini tunaimba. Kabla ya kwenda kupigana wameambia kesho. Kumbe kabla kuna kuimba hapa nyuma. Haleluya. Haleluya, Bwana asifiwe. Hey! I wish mtu mmoja anielewe tu aseme, Pastor, this is the time. I have a father who never ever fails me. I have a father who never ever fails me. He is my father who never ever fails me. Rock of ages. I have a father who never ever fails me. I have a father who never ever fails me. Jesus is my father who never ever fails me. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Kuna mwingine hata tunaposema hivi haimbi. Jeshi limewazunguka au watu wameisujudu wanaanza kuimba. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe. Mwamba imara. Nina baba. Oh. Si utaonekana chizi.
Wamekuzunguka afu unaimba. Naimba. Nina baba. Ala, ala. Ah, hey. Kuna watu wanasubiri niaibike. Hey. Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, mwamba imara asiyeshindwa kamwe. Nyinyi mnaimba taratibu, waliimba kwa sauti kuu. Tatizo unajibanabana, unafikiri unambania nani? Usijibanebane, jiachie mbele za Mungu. Hallelujah. Listen. Anasema hivi, wakaamka asubuhi wakaenda katika jangwa. Umeona? Walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa. Listen, mwaminini Bwana ndivyo mtakavyofanyaje? Mtakavyothibitika. Manake believe in the Lord and you shall be established. But when you believe in his prophets, you shall prosper. Sasa nabii ni nani? Watu wanafikiri nabii ni yule tu anayetaja mambo yanayokuja. Tunaposimama hapa tunasimama, nabii ni yule anayezungumza by inspiration. Anazungumza neno la Mungu anakuwa inspired to speak the word of God. Kwa hiyo Mungu anapotutumia neno la unabii kwamba this is the year of restitution, anasema hivi, mwaminini Mungu nanyi mtathibitika. Alafu waaminini manabii nanyi mtafanikiwa. Believe ya kwamba this year is the year of restitution. Kuna watu wanajua kabisa ni mwaka wa restitution, lakini mbona mambo siyaoni? Ndio, believe in the prophets. Trust in the prophets. Mungu ukimwamini anakuthibitisha kwamba huyu ameniamini. Lakini ukiamini neno la manabii wake unafanikiwa. Kwa hiyo combination, umethibitika afu umefanikiwa. You are unshakable, unmovable. Naye alipokwisha, mstari wa 21, alipokwisha kufanya shauri na watu akawaweka Sikiliza, ishia tu hapo hapo. Alipokwisha kushauriana na watu, huyu ni mfalme, anasema sasa sikiliza, Bwana amesema hii vita ni ya kwake, atatupigania. Kwa hiyo mbinu zetu za kivita ni hivi na hivi na hivi. Mimi nadhani kikao kile yuko na majemedali na watu pale wana, sasa utasimama upande huu, utachukua upanga, utaweka hivi, unafanya hivi. Anafanya kitu ambacho ni ajabu sana. Soma maandiko pale mbele. Anasemaje? Anasema hivi, baada ya kushauriana na watu akaweka wale, amsomi Biblia, soma Biblia yako. Akaweka wale na kumsifu na utakatifu na utakatifu, si ndio? Wakitoka mbele ya jeshi na kusema mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Njoo mshukuruni kwa maana Aya. Wameweka wanajeshi mbele, ndio wanachokifanya. Tunategemea shukuruni. Wema. Ya. Mshukuruni katikati ya vita, mshukuru kwa maana wayoyoyo we mshukuruni kwa kuwa
Za milele.
Tunacheza, tunazunguka huku.
Oh, ale shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake Bwana kweli ni za milele.
Twende tuzunguke.
Ale badala shukuruni Bwana, shukuruni Bwana maana fadhili zake yeye ni za milele. Ale shukuruni Bwana imba baba, paza sauti yako, Bwana fadhili zake ni za milele Bwana, maana fadhili zake ni za milele Bwana. Ale shukuruni Bwana, ale shukuruni Bwana, ale paza sauti kwake Bwana, piga makofi. Fadhili zake ni za milele Bwana. Ale shukuruni Bwana kwa nyimbo na fadhili zake ni za milele na Bwana. Ale paza sauti yako, sifu Bwana, sifu Bwana, ale sifu Bwana. Paza sauti Bwana, sifu Bwana yeliye, kwa kuwa ni mwema yeye, kwa maana yeye ni za milele. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Alepaza sauti yako Bwana, kwa kuwa ni mwema, ametenda mambo makubwa Bwana, ni za milele. Shukuruni, shukuru Bwana, shukuru Bwana, yelelelelelele.
Tunarudi kuketi, tunarudi kuketi sasa.
Kwa maana zake ni za milele Bwana.
Haleluya, haleluya. Yaani sikiliza, watu wanategemea tunapeleka jeshi mbele. Yaani makamanda wenye nguvu, wenye masilaha ndio wanapambana hivi vita ili Mungu atushindie. Yehoshafat anaweka waimbaji mbele. Wanaanza kuimba tu. Wanaanza kuimba. Unajua nini kinatokea? Wakati wanaimba, jeshi la Waamoni na Wamoabu wakawapandia wale wa mlima wa Seiri, wakawapiga, wakawaua. Walivyomaliza kuwaua, wakati wanaimba, Moabu na Waamoni wakageukiana wao kwa wao. Yeah. Wakauana.
Have a very big God,
Hey, a very big God, oh, he not for my death, he's always by my side.
Wanapoimba wanapigana wao kwa wao.
A very big God, I have a very big God,
Have a very big God, a very big God.
very big God, Ay, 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 ay.
He's not for my head, he's always by my side. A very big God.
I have a very big God,
I have a very big God,
a very big God, oh, he not for my head, he always for my side.
He's not for my head, he's always by my side. A very big God.
Listen, unajua tatizo letu ni kwamba tunategemea Mungu akutokelezee kwa njia fulani, wakati kumbe njia za Mungu hazichunguziki. Wakati anasema vita ni ya kwake, waimbaji wameenda mbele, jeshi limepigana, hawa wanakuja, Mungu ametuambia tuwashukie kesho. Wanafika mlimani, wanatizama, wanaanza kuona miti, maiti, miili ya watu imelala. Unajua kilichotokea baada ya hapo? Wakaenda kukusanya nyara, wakakusanya dhahabu, wakakusanya vitu. Cheki maandiko yanasema hivi, ngoja nikusomee pale mstari wa 25. Nao Yehoshafat na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao. Hebu sema nyara zao. Sio walikuwa ni za kwao.
Kumbe kuna watu wana vitu vya kwetu. Mungu anapoingilia kati, tunaenda kuchukua tu vya kwetu. Haleluya. Akasema hivi, wakaona kati yao wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua. Wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Nimekuja kutangazia majira yako ya kukumbukwa yanakuja. Msiogope. Msiogope wateule wa Mungu ndani ya Vine. Vita mlivyopigana hizo zitaisha tu, maana Bwana atapigana kwa niaba yenu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi, hata siku ya nne wakakusanyika katika bonde la Baraka. Hey! Hawa watu hawajamaliza tu kukusanya nyara, wakaenda kwenye bonde la nini? Hamjanielewa? Yaani kuna mahali tutakutana, tunapajua hapa ni mahali pa nini? Bonde la Baraka. Manake jirani yangu amebarikiwa, rafiki yangu amebarikiwa, kiongozi amebarikiwa. Tunakutana kwenye bonde la Baraka. Haleluya. Vita ni ya Bwana. Vita ni ya Bwana. Haleluya. Amen. Na jina la mahala pale pakaitwa bonde la Baraka hata leo. Sikiliza, anasema hivi. Kisha wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafat. Sikiliza, usirudi tu baada ya Mungu kukutendea. Tatizo wengi mnatendewa baada ya vita, mnarudi kujenga majumba, mnarudi kufungua maframe. Sikiliza walichokifanya. Wakarudi kila mtu wa Yuda na Yerusalemu na Yehoshafati mbele, kila mtu na Yerusalemu, yes, na Yehoshafati mbele yao, ili kurudia Yerusalemu kwa furaha, kwa kuwa Bwana amewafurahisha juu ya adui zao. Wakafika Yerusalemu wenye vinanda, vinubi na mapanda, kwenda nyumbani kwa Bwana. Kwa hofu ya Mungu juu ya falme zote, ikawa hofu ya Mungu juu ya falme zote za nchi waliposikia ya kuwa Bwana amepigana juu ya Israel. Kumbe walipo, ukisoma mstari wa 26, ile siku ya nne walipoenda kwenye bonde la Baraka, maana ndipo walipombarikia Bwana. Kwa hiyo jina lake mahala pale pakaitwa bonde la Baraka. Kumbe kuna mahali pia pa kumpeleka baraka. Ukishabarikiwa usiende nazo tu huko ukatuntumula, ukasonsomola, ukamaliza. Rudi kwa Bwana. Leta baraka. Haleluya. Alafu ukimaliza rudi nyumbani kwa Bwana kusema kweli, Mungu wewe umenishindia juu ya adui zangu. Usemi wako na usemi wa Mungu. Wewe umesema ni vita, lakini Mungu anakuambia vita hii sio ya kwako. Hii ni ya kwangu. Niachie mimi. Fanyaje? Imba, sherekea, shangilia.